Hii ni Mtoro TV.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu, Allahu akbar, Kunja ngumi, asiyekunja mwanga na mchawi. Tikisa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena na tena na tena. Ngumi utaipeleka juu, usimpige shoga yako mgongo wakati umegombana kwenye kikoba. Peleka juu. Takbir! Takbir! Karibu shekh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nyosha mkono wako, sema subhanallah. Sema subhanallah. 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 Mkono wako wa pili. Sema subhanallah. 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 Sema alhamdulillah, Alhamdulillah,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hawajajaliwa kuwa ni Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitajia maza ziada zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatupenda, ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi hii. Allah, wallahi Allah anatupenda sana. Kuna watu ambao temu hiyo wako majumbani watamani kuja hapa, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa wasaa, hajawapa kibali cha wao kuweza kufika hapa. Lakini kuna watu ambao watu hao wamelazwa mahospitalini, hawamwelewi anaingia wala anayetoka. Subhanallah, ndugu washawakatia tamaa, wanatamani lao wangelikuwepo katika viwanja hivi, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa siha na afya na kibali cha wao kuweza kufika hapa. Mimi na wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa majala yake, kwa uwezo wake, kwa mapenzi yake Allah, kwa uchache wa shukurani, sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Zangu leo tuko nje ya muda, na katika siku ya leo ni katika siku ambayo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kupambana na matatizo yote ya kichawi, matatizo yote ya kijini, kila aliyofungwa na kwa baraka ya kikao hiki ambacho tayari tumekikaa ndani ya masiku 10 ambayo Allah ameanza kuyaelezea ndani ya Qur'an al-Karim pale Allah alipotusemeza wal fajri wa layalin ashr.
Allah akayafizia masiku haya Dhulhijja 10. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze majazi yaliyokuwa mema. Sema amin.
Amin.
Na kila aliyokuja hapa, kila mwenye shida, kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, Allah subhanahu wa ta'ala akayafungue maisha yetu. Sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala akafungue ndoa zetu.
Amin.
Kila aliyefungwa kizazi Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyekwenda hospitalini akaandika uvimbe Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyekosa faraja katika maisha Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Asiyokuwa na ndoa Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyetengwa na kuchukiwa Mwenyezi Mungu akamfanye awe mwenye.
Amin.
Ndugu zangu, leo ni siku ya vita, na vita hivi tunamsemea Allah subhanahu wa ta'ala.
La la la.
Kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, kila mwenye kifungo, na tamkia maneno haya ambayo maneno haya walitamka waja wema waliopita, maneno ya ukombozi, maneno ya kuwasaidia watu, maneno ambayo ni sababu ya kuwanusuru watu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Watu wengi wameenda hospitalini wameandikiwa uvimbe, uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna watu ambao wana matendo ya kichawi, wana matendo ya kishirikina katika miili yao. Nimeona na katika maono yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, wallahi naona kuna watu wana uvimbe wa kichawi. Watu hao uvimbe huo ni wa kichawi, wana maradhi ya kichawi, na Allah akijalia haya maradhi yanayokutesa, hilo tumbo linalokutesa, hiyo presha inayokutesa, hiyo kisukari inayokutesa, hiyo kansa inayokutesa, hiyo typhoid inayokutesa, hayo maradhi ya kibiolojia yanayokutesa, ulali mpaka umeze vidonge, hauli mpaka umeze vidonge, iweze kukupa appetite ya kula na kusemeza kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Sema amin.
Amin.
Bado sijasikia, sema amin.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tutakwenda kulitoa kombora linaitwa Ibta'u Sihir. Sema inshallah.
Inshallah.
Na Ibta'u Sihir kila atakayepata atakwenda kushukuru, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema Ibta'u Sihir ni dawa ya kula, ni katika miti 25, ni katika miti ambayo dawa zilizokuwa humo, hata kama una maradhi ya aina gani, kwa idhini ya Allah ukitumia maradhi yote yataondoka. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, inna ma'al yusri baada ya dhiki faraja inapatikana.
Yusra.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa watu wote waliokuja hapa kwa ina imani, kwa yakini kwamba mnakwenda kufunguliwa, sema inshallah.
Inshallah.
Hii Ibta'u Sihir tutaitoa na tutakwenda kuelekeza maelekezo yake, na utakwenda kutumia, utakuja kutoa ushuhuda. Sema amin.
Amin.
Wallahi Mwenyezi Mungu anakwenda kuwafungua.
Amin.
Waliokwenda hospitalini wakaandikiwa uvimbe, wanyoshe mkono juu. Waliokwenda hospitalini wakaambiwa na uvimbe. Walipofika hospitalini wakaambiwa na uvimbe. Haya, naomba watu sita walioandikiwa operation, waliandikiwa uvimbe na washafanya upasuaji, au wameandikiwa wana kizazi, wanaandikiwa sijui kwenye kizazi kuna nini. Watu watano sita waje hapa mbele. Fanya haraka sana, twende mbio mbio, sababu nataka kwanza nifanye dua kabla ya kwenda kuchukua ule ungo wa kichawi. Mwanadamu anapokuwa, usimzuie, mwache. Mwanadamu anapokuwa hana hofu ya Mungu anakuwa kama shetani. Hata hao wanaoingilia watoto kinyume na maumbile, na wengine mnamalizana majumbani kwenu. Unakuja baba, unaambiwa hii kesi akipelekwa mahakamani atafungwa maisha, watu waje waonyeshe. Akipelekwa mahakamani atafungwa maisha. Baba unakubaliwa, unakubali, unapewa milioni 1, mwanao anaendelea kuumia. Huo ni ukatili, sio ukatili?
Ukatili.
Sema ukatili, sio ukatili?
Ukatili.
Wengine ndugu zenu wanawaambia mjomba wako amemwingilia, sawa, amefanya kosa kubwa, huyu ukimpeleka atafungwa maisha, mpeleke afungwe. Hawa watoto ndugu zangu, Uislamu unatuambia jambo usilolitaka wewe usimfanyie nani?
Ndio.
Leo huruma hakuna, hofu imeondoka. Nataka tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ipo siku unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu umewalawiti watoto.
Allah.
Unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu umewadhulumu watu.
Subhanallah.
Vyovyote utakavyokuwa utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almauti yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla.
Mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja. Wallahi, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa ni mwema.
Amin.
Asufishe ila ameturidhia.
Amin.
Awasaidie viongozi wetu wa nchi hii wanaopambana na ukatili.
Amin. Amin.
Hakika kuna wachawi ambao wanatoa masharti ya waingilia watoto ili wapate mali.
Amin.
Usiangalie makosa yetu, usiangalie tulipoteleza, uwasamehe maiti zetu, uwafufulie wazazi wetu, uyanaurishe makaburi yao. Mwenyezi Mungu jalie nchi hii Tanzania amani, jalie rais wetu, jalie na makamu wake, na mawaziri wote, na madiwani wote, na wabunge wote. Mwenyezi Mungu jalie salama wilaya hii ya Mkuranga, itie nuru wilaya hii ya Mkuranga, itie baraka wilaya hii ya Mkuranga, jalie mkuu wa mkoa huu, jalie mkuu wa wilaya hii, jalie Ali Nasir, jalie OCD wa wilaya hii ya Mkuranga, aendelee kuwatumikia na Mkuranga, maaskari wote kata, maaskari wote kata, maafisa upelelezi. Mwenyezi Mungu tunakuomba watoto waliokuwa masaini, waliolazwa, waliokuwa majumbani, wajawazito, walioandikiwa operation, operation zao ziende kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu tufungue kwa baraka zako na utukufu wako. Sema amin.
Amin.
Bado sikia, sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Mpatie maiki huyo. Mwanangu anaitwa nani, kutoka wapi? Fanya haraka sana, mpatie maiki. Twende haraka sana. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kama miaka 3 unakusumbua. Patie maiki, patie maiki, patie maiki. Hii hapa. Uvimbe huo ushatumia dawa?
Bado.
Hajatumia dawa. Bado unakusumbua.
Eh.
Mama yangu, huo sio uvimbe. Kamata tumbo lako. Sogea hapa. Nataka nikuombee. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako. Hiki ni kifungo cha majini kilichomfunga na kuomba akafunguliwa kwa uhuru. Machie, machie, machie. Yako, sogea hapa mbele. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na mamlaka na uwezo Mungu jabari uliyomwezesha ya Allah. Na Mungu aweze kuachiliwa. Haya, mwachilie, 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 mwachilie. Achia maisha yake. Achia. Uvimbe. Wewe mama umekataa uchawi, ndio maana unahangaishwa na kuteswa. Kuanzia hivi leo na kufungua kwa salama. Na fungua mwili wake. Fungua. Fungua baki kwa salama na kama tumbo lako. Ya Mungu kwa baraka zako na utukufu wako. Na fungua huyu mama ambaye kila siku anawaza mwachie, mwachie. Anawaza makaburini huyu kila siku. Kila siku anakwenda kuwaza makaburini huyu mama. Na mwachie, mwachie. Na mwachie, mwachie.
La ilaha illallah.
Wewe tunamwacha mwachie.
La ilaha illallah.
Unamwacha mwachie. Mwenyezi Mungu amekuhurumia na amekuona, anakwenda kujalia kizazi. Wewe mimba unapata, lakini zile mimba zinaliwa. Ndio maana huwa unahisi dalili za ujauzito, lakini ukienda kupima unaambiwa mimba huna. Uongo kweli?
Kweli.
Sogea hapa. Kama tumbo lako na tumbo lako namna lilivyojaa kama vile mjamzito, na watu wanakuambia mjamzito. Uongo kweli?
Kweli.
Hiyo umevimbishwa tumbo lako na wachawi, kwa sababu wewe haya majini ya kichawi ndio yanakusumbua. Fungua kizazi chake na mtamkie maneno. Fungua kizazi chake, fungue, fungua, fungua kizazi chake. Achia, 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 achia. Unaitwa nani wewe mtoto? Hapo unajisikiaje?